Jiulize swali hili. Umeshawahi kuandika malengo yako, ukaweka tarehe ya mwisho, lakini baada ya muda ukaacha kuyafuata kana kwamba hayana maana tena? Hii hutokea kwa sababu moja kuu: imani thabiti ilikosekana. Kwenye kitabu cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill anasema, "Faith is the head chemist of the mind." Imani ndiyo kichocheo cha mawazo. Bila imani, hamu kubwa tuliyoijifunza kwenye sura ya kwanza hubaki kuwa ndoto tupu. Leo nitakuonyesha jinsi ya kugeuza hamu kubwa kuwa imani thabiti. Na zaidi ya yote, utaona kwa nini affirmations na visualization si maneno matupu, bali ni silaha za kufanikisha ndoto zako. Napoleon Hill alitumia zaidi ya miaka 20 kuchunguza watu waliofanikiwa zaidi duniani, akina Andrew Carnegie, Henry Ford, Thomas Edison na wengine. Aligundua kitu cha kushangaza. Wote waliamini kwa dhati kuwa watapata walichotaka hata kabla hawajawa nacho. Mfano, Henry Ford alipoamua kutengeneza injini ya V8, wahandisi wake walimwambia haiwezekani. Lakini Ford alisema, "Endeleeni kujaribu, nataka iwezekane." Baada ya miaka kadhaa, injini ya V8 ikawa halisi kwa sababu ya imani yake. Hill anatuambia, imani siyo bahati, ni kitu kinachoweza kujengwa. Kwa kutumia kurudia maneno, taswira na kujishawishi kila siku, tunaweza kuingiza imani kwenye subconscious mind. Faith, imani katika kitabu hiki haimaanishi tu imani ya kidini. Ni nguvu ya ndani inayojengwa kwa kurudia mawazo chanya kila siku. Mawazo chanya yanaporudiwa, subconscious mind inaanza kuyaamini. Mawazo hasi pia yakirudiwa, subconscious mind inayaamini. Kwa hiyo, imani inaweza kujengwa au kubomolewa. Inategemea kile unachorudia kila siku. Hill anasema, "By affirmations and repeated instructions, faith can be induced into the subconscious mind." Kwa Kiswahili rahisi, imani inajengwa kwa kurudia na kushawishi akili yako ya ndani kuamini kile unachotaka. Hill anatupa mbinu kadhaa za kujenga imani thabiti. Moja, auto suggestion, ujishawishi. Soma tamko lako la malengo kwa sauti mara mbili kila siku. Sema kama tayari umepata, si kama unataka. Mfano, usiseme nataka kuwa na biashara. Sema nina biashara yenye faida kubwa. Mbili, visualization, kuona kwa ndani. Kila unaposoma malengo yako, fumba macho. Jione ukiishi maisha hayo. Sikia furaha, shukrani na fahari kana kwamba tayari ni mali yako. Tatu, mazungumzo chanya. Jizungushe na watu, vitabu na maudhui chanya. Subconscious mind huamini kile unachoilisha kila siku. Nne, kurudia kwa nidhamu. Hakuna kitu kinachotokea mara moja. Kadri unavyorudia, ndivyo imani yako inavyokuwa thabiti. Hii ndiyo sababu affirmations na visualizations zina nguvu, kwa sababu zinajenga imani ndani ya subconscious mind. Napoleon Hill anasimulia hadithi ya mwanawe mwenyewe aliyezaliwa bubu na kiziwi. Madaktari walimwambia kamwe hatasikia, lakini Hill hakukubali. Alianza kumshirikisha affirmations, akamfundisha kuamini kuwa anaweza kusikia. Baadaye mtoto huyu akatumia kifaa maalum cha kusikia na akawa mtaalamu wa biashara. Hill akathibitisha jambo moja: imani inaweza kubadilisha kile kinachoonekana haiwezekani. Imani si kitu cha kusubiri, ni kitu cha kujenga. Kila affirmation ninayojisemea, ninapanda mbegu ndani ya subconscious mind yangu, na kadri ninavyoirudia ndivyo inavyoota na kukua. Watu wengine husema affirmations ni ujinga, lakini ukweli ni kwamba kila mtu tayari anajishawishi. Swali ni, unajishawishi kwa nini? Mashaka na hofu au imani na mafanikio? Kwa maoni yangu, sura hii ndiyo daraja kati ya ndoto na ukweli. Sasa ni wakati wako wa kuchukua hatua.
Chukua lengo uliloandika kwenye sura ya kwanza. Andika sentensi kadhaa kana kwamba tayari umepata ndoto yako. Mfano, nina biashara inayoniingizia milioni 50 kwa mwezi. Nina afya njema na furaha tele. Nina familia yenye upendo na amani. Soma tamko hili mara mbili kila siku, asubuhi na usiku. Na kila ukilisoma, hisi kana kwamba ni kweli sasa hivi. Ukifanya hivi kwa miezi michache, utaona mabadiliko makubwa kwenye mawazo yako, maamuzi yako na maisha yako kwa ujumla.